Lakini pia kuna namna ya hata wasanii wengi niliongelea vibaya, kukuwa na mvutano nao, ya mojawapo kama labda Juma Jux.
Jux.
Juma Jux kuna mvutano tulikuwa nao kwa miaka kadhaa nyuma, ambao ulileta vitu vingi vikubwa. Naomba msamaha kwa sababu I was young, ya kubwa sana na nadhani si kitu kizuri. Tufundishe watu kumwamini Allah, kumtegemea yeye.
Imani.
Ya, kwa hiyo kama msanii unaimba, ya, imba lakini jitahidi imani yako hiyo kwa Mungu. Kama unataka kufuta mpenzi, basi usiende kwa waganga. Ukienda kwa waganga inakuwa ni tatizo kubwa sana. Ya, kwa hiyo ndio kitu changu kikubwa, yani tujiepushe sana na mambo hayo kwa sababu
So powerful.
So powerful, yeah.
ni vitu ambavyo vinamkera Mwenyezi Mungu na ni moja kati ya dhambi ambayo Mwenyezi Mungu haisamehei kabisa.
So powerful.
Yani ukipata picha.
I love this one right here.
Kwa sababu ukifanya shirki hata ukirudi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakununia. Pata picha, Allah anakununia kwa siku 40. Ina maana siku 40 hapo itabidi unaswali swala tano, unatoa zaka na bado anakununia. Imagine. Na hiyo tu kwa sababu tu ulienda kwa mganga. Yaani kwenda kwa mganga, ulimuuliza mtu jina langu hivi, niangalizie jina langu siku fulani nisivae hiki. Ya, ndio maana watu wanapata na mikosi. Mtu anapata mikosi alafu anakimbilia kwenda kwa Mwamposa kupata mafuta kwa sababu tu anataka kubalance kuishi maisha ya zinaa afu asipate madhara, asiumwe, asipate mikosi. Sasa wewe nani? Wewe ufanye vitu vya ajabu afu usipate mikosi, wewe nani? Kwa hiyo lazima tuendelee kuwa kwenye watu kwenye dini. Yeah.